Nikusalimu rafiki yangu na nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Haya ni mambo ambayo yatakupa amani, furaha kwenye maisha yako yoyote, yawe ni ya uchumba, ya ndoa, ya biashara, ya mahusiano au ya kitu chochote, ila hujayajua bado. Yaani ni mambo ambayo yapo, ndo chanzo cha furaha kubwa kwenye maisha ya mwanadamu, chanzo cha upendo wa dhati, chanzo cha mafanikio ya dhati, ila bado hujajua, na ni siri ambayo imefichika na ni wachache sana wanapogundua. Kitu cha kwanza ni Yesu Kristo. Nataka nikwambie rafiki yangu, mfalme wa amani ni Yesu Kristo. Njia, kweli na uzima ni Yesu Kristo. Mwokozi wa ulimwengu ni Yesu Kristo. Aliyetumwa kuukomboa ulimwengu kutoka kwenye dhambi ni Yesu Kristo. Aliyeweza kusamehe dhambi zako unapokosea ni Yesu Kristo. Aliyekuja kuokoa ulimwengu sio kuhukumu ni Yesu Kristo. Ambaye anakupa uhakika wa maisha baada ya hapa duniani ni Yesu Kristo. Lakini kitu cha pili ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni rafiki, ni jirani, ni mwalimu ambaye ukimweka karibu atafunua ufahamu wako na kukutia hekima ya Mungu, utukufu wa Mungu, lakini na yote ambayo Yesu aliyafanya na ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Unapomruhusu kwenye maisha yako, anaweza kuongoza ndoa yako, anaweza kufundisha maisha yako kumjua Mungu, anaweza kukuongoza kujitenga na dhambi, anaweza kukusaidia kushinda kila changamoto yoyote unayopitia. Lakini kitu cha tatu ambacho kitakupa furaha na namba moja duniani ni pale unapotembea katika utakatifu, yani kujitenga na dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini kila nafsi yoyote itendayo dhambi itaenda jehanamu na itakufa. Kwa hiyo tunapoishi maisha matakatifu, hatuzini, hatuibi, hatusemi uongo, sio waoga, sio watu wasioamini, sio wachukizao, sio waabudu sanamu, sio wauaji. Tukaishi maisha mazuri, maisha ya kuwaheshimu wengine, maisha ya kuwaombea wanaotulaani, kuwabariki wanaotulaani, kuwaombea wanaotuudhi na kuwapenda wanaotuchukia. Kuishi maisha bila kinyongo, bila stress, bila kuwabeba watu moyoni. Hayo ni maisha ambayo nakupa uhakika ni maisha yenye furaha kuliko kitu chochote hapa duniani. Lakini kitu cha nne kitakachokupa furaha ni kutomuona mwanadamu kama Mungu wako, bali kumpa Mungu nafasi namba moja kwenye maisha. Ndio maana maandiko yanasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote, lakini wengine wapende kama nafsi yako. Kwa hiyo jifunze kubadili mfumo wa maisha yako. Jifunze kumtegemea Mungu na kumwamini. Jifunze kumpenda Roho Mtakatifu na Mungu wa mbinguni. Unapoanza kuachilia moyo wako kwa Mungu, si kwa mwanadamu, ujua umetap kwenye tathnia ya furaha kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano ambacho kitaweza kukupa furaha kwenye maisha yako ni kujali afya yako kwa kula chakula sahihi, kupata muda wa kupumzika na kuishi maisha bila stress. Wengi leo wana stress kwa sababu ya majanga wanayopitia, kwa sababu ya watu wanaowazunguka, hali wanazopitia. Wengine wana stress kwa sababu ya hali zao za maisha. Lakini unapoanza kubadilika, ukala vizuri, ukala chakula chenye mlo kamili, wenye vitamin na usiishi kwa stress, mimi nakupa uhakika afya yako ya akili itakuwa salama, afya yako ya mwili itakuwa salama, na afya yako ya kiroho itakuwa salama. Lakini mwisho kabisa na mwisho ambacho kitu kitakufanya uwe na furaha, ushinde, na zaidi ya kushinda, lazima uwe na maono. Na maono ndo yanakupelekea uwe na malengo. Malengo ndo yanakupelekea ufanikiwe kiuchumi. Kufanikiwa kiuchumi ndo kutakupelekea usiwe muhitaji na uwe msaada kwa watu wengine. Sasa wengi leo tumekuwa wazembe, hatupambani. Nakumbuka tukiwa wahitaji tusijitume, ina maana tutakuwa mzigo kwa watu wengine. Lakini siku zote tajiri atapendwa na watu wote, maskini atachukiwa hata ndugu. Maandiko amesema, si mimi. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tuchukie kwanza umaskini, Tutengeneze mentality kwamba na sisi tunahitaji kuwa matajiri, lakini pia tutengeneze mentality ya kumheshimu Mungu katika utajiri wetu. Tutengeneze mentality ya kutembea na nguvu ya Mungu kwa kusoma neno, kuomba, kufunga, kukesha na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ni kweli leo wewe ni Muislamu, lakini unaweza kuokoka ukamjua Kristo, maana ndo njia pekee na uzima. Ni kweli wewe leo unapitia changamoto fulani kwenye maisha ambazo hazifai. Ukimwamini Kristo yote yanawezekana. Una changamoto kwenye ndoa, una changamoto kwenye mahusiano, una changamoto kwenye uchumi, kwenye biashara, una changamoto kwenye mfumo wako na ndugu zako, au una tatizo la kiroho. Unapoanza kutuni maisha yako ukamjua Mungu wa kweli, ukamtegemea, ukamwamini, ukatembea naye, mimi nakupa uhakika 100% hutokuja kujuta. Yesu ndo taa, Yesu ndo njia, Yesu ndo atakayeweza kukuwezesha ili ubadili maisha yako kutoka kwenye hali ya kutofaa uanze kufaa. Wengi leo kwa sababu ya maisha yasiyompendeza Mungu, adui amechukua nafasi ya kutesa maisha yetu. Lakini kumbuka, shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, soma Yohana 10:10. Lakini Yesu Kristo pekee ndo amekuja kutupa uzima, kisha tuwe nao tele. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Thank you for watching.